Kaka mpaka lini?
Lakini nilipofika hapa kibuyu kikao kinapita karibu yake, lakini hakuweza kuguswa na chochote na wala hakuganda wala nini. Lakini mimi nilifukuzwa na kibuyu.
Mbona mimi siwaelewi? Na hata jana sikumbuki kama kibuyu kilipita hapa kwangu. Mimi sijakiona.
Ndiyo, haujakiona kwa sababu wewe ni mchawi.
Rudi Mdoe. Usitikishike Mdoe, tulia hivyo.
Mimi ninachoona, wazo langu ni tuhame tu hapa. Tuondoke tukaanzishe makazi mengine kijiji chengine. La sivyo tutateketea kama walivyoteketea wengine.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.
Twende nikuonyeshe. Mimi nimemwona kwa macho yangu mwenyewe. Wewe Salma. Salma.
Abe.
Hebu toka huko nje. Sasa si hatuna shida na salamu yako mjinga wewe.
Sasa hizi.
Naona ulikuwa ndani ulikuwa unafanya uchawi wako, si ndio? Sasa tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Tumekuja hapa tunataka uhame katika hichi kijiji. Tumechoka na manyanyaso, tumechoka wanakijiji kufa. Hivi kwa nini wewe tu?
Mbona mimi siwaelewi? Na hama katika kijiji nimefanya kosa gani? Mimi nimefanya nini?
Uelewi kitu gani?
Uchawi nimeupata wapi?
Unajifanya hauelewi eh?
Sikia nikwambie.
Huyu ni mchawi wa kijiji. Wanakijiji wote wanajua kwamba yeye ni mchawi ndio anasababisha matatizo hapa. Kisha anajifanya kama hajui, anajisahulisha. Yaani wewe lazima uhame katika hichi kijiji. Utake usitake, lazima wanakijiji wote tutakusanyana, tuje hapa tukuondoe, tukuhamishe, tukupeleke hata mwituni ukaliwe na simba huko. Mchawi mmoja wewe.
Kabisa. Sisi tumekuchoka na uchawi ambao unaofanya hapa kijijini. Eh? Kwa nini vifo kila siku? Kila siku wewe ni nani labda? Huyu nimemwona mimi kwa macho yangu jana, nilikuwa nakimbizwa na kibuyu, lakini nilipofika hapa kibuyu kikao kinapita karibu yake, lakini hakuweza kuguswa na chochote na wala hakuganda wala nini. Lakini mimi nilifukuzwa na kibuyu.
Jamani, mbona mimi siwaelewi? Na hata jana sikumbuki kama kibuyu kilipita hapa kwangu. Mimi sijakiona. Mbona kama mnanihukumu mimi? Mbona mnanishtumu kwa vitu ambavyo mimi sivijui?
Haujakiona? Ndio, haujakiona kwa sababu wewe ni mchawi. Yaani kama mimi ningekuwa wewe Miki, jana hiyo hiyo nilivyoona anafanya shughuli zake kibuyu kinapita hapa pasi na kuzurika, basi mimi ningeganda nikasubiria kibuyu kikaondoka, kisha nikarudi nikampiga hata jiwe la kichwa huyo apotee.
Unajua nini? Hata hivyo hatujachelewa, hakuna kitu ambacho kimeharibika. Huyu inapaswa aondoke. Sijui unanielewa? Yaani ahame katika hichi kijiji. Tumechoka sisi bwana.
Yaani hata kichefuchefu kusimama na kumwangalia. Siku zote wachawi waga waendelee. Ndio maana kabaki na kibanda chake hichi hichi. Sasa tuondoke. Tutakaporudi kwa wakati mwingine, tukimkuta humu ndani tutamuondoa. Tena tutakuja kikundi cha watu wengi, tuje tumuondoe mshenzi mchawi mmoja
kabisa. Na hata ukigoma sisi tutakuondoa kwa mapanga.
Oya, oya, oya.
Jinga wewe.
Tuondoke.
Kwani mbona mimi mnanionea jamani?
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika.
Tutaishi hivi mpaka lini kakaangu? Hamna uhuru, hamna amani kaka. Maisha haya tutaishi kaka mpaka lini? Emkumbuka zamani tulivyokuwa tunaishi kwa upendo, baba alivyokuwa, mama alivyokuwepo, kulivyokuwa na amani kaka. Amani imeenda wapi kakaangu? Taishi hivi mpaka lini? Mimi naogopa kufa kaka, mimi naogopa.
Siwezi kuishi hivi kakaangu. Hamna uhuru, hamna amani kwenye kijiji chetu. Siwezi kaka.
Matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika.
Mdogo wangu, naomba usilie. Naomba usilie kabisa, kwa sababu haya matatizo ambayo yanatokea hapa kijijini pia nayo yana mwisho wake. Kila jambo ambalo linaanza basi lazima liwe na mwisho wake. Hata kama kunafanyika mauaji ambayo ya kutisha, lakini naamini ipo siku kitaondoka tu na amani yetu itarudi kama kawaida, kama ilivyokuwa zamani. Hata kama wazazi wetu wamepotea, lakini mimi kaka yako nipo na nitahakikisha na kulinda wewe mdogo wangu bega kwa bega. Nitakuangalia kwa jicho la tatu na umakini wa hali ya juu. Nitakutunza hivyo hakuna kitu chochote ambacho kibaya kitakukuta. Hakuna kibaya chochote ambacho kitakukuta na mimi kaka yako nikiwepo. Nitahakikisha na kulinda, usalama utakuwepo. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa kaka, lakini kibuyu kinaendelea kuwa tu kila siku kaka. Utanilindaje? Kakangu, una mambo mengi.
Mdogo wangu, nimeshakwambia mimi nikizungumza neno basi linakuwa ni kweli. Mimi kaka yako nitakulinda hata kama nina mambo mengi ya kufanya, lakini wewe ni wa umuhimu zaidi kuliko hata hayo mambo mengine. Sawa mdogo wangu, naomba niamini mimi kaka yako nipo hapa, mimi ndio familia yako. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ondoa wasiwasi, kibuyu hakitapata nafasi ya kukusogelea wewe, na hata kikipata nafasi hiyo hakitakuzuru kwa lolote. Mimi kaka yako nipo, nitahakikisha napambana nacho.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahabu imetolewa, nafsi imetoweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh, machozi yatakauka lini? Na mimi nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hili? Nani anayejua siri hii? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Jamani, wengi mmetoa mawazo yenu, lakini tukae chini tujadili hili swala kwa undani zaidi, maana ndugu zetu wanazidi kufa, tunazidi kuogopa jamani. Au mnaonaje? Lakini
Ni kweli kabisa, ili jambo sio la masiara. Kama mimi na uchungu, nimepoteza ndugu zangu, marafiki zangu, wengi wamepotea. Na tusichokijua hili jambo, tusipoangalia sisi na wao tutapotea kama walivyopotea ndugu zetu, kama walivyopotea marafiki zetu. Hivyo basi inabidi tutafute suluhisho. Kama ni kinga, tupate kinga ya kujikinga na hili jambo, ili tusije tukapoteza maisha yetu kama walivyopoteza wenzetu.
Mimi nina wazo. Sote tunajua kibuyu kinakuja muda gani. Mnaonaje tukaamka alfajiri wote tukafanya shughuli zetu, wakwenda kulima aende, wakwenda kukata kuni aende, wakwenda kuchota maji aende, wakufua afue, yaani tuhakikishe mpaka saa 5 angalau tumefanya kazi zinazotutosheleza. Alafu mida ya saa 6 kibuyu ndo kinavyokuja, tutakuwa tumepumzika, tumejifungia zetu ndani mpaka mida ya jioni.
Napingana na wazo lako.
Ina maana wewe unaongelea ubinafsi wako tu sababu wewe huna familia. Umeona mama ni watoto watajifungia ndani. Mtoto mdogo utakaa naye ndani hajala, na wale wenye vibarua vya kujitegemea. Wewe unaongelea kwa sababu unaenda shamba la kwako binafsi, unarudi kwa muda wako unaojisikia. Mimi ninayefanya kibarua, nitaenda kibarua nitamwambia mtu mwenye shamba saa 11 saa 5 nalipwa nini? Nyie mnaongea tu binafsi yenu kwa sababu hamna familia. Na mimi ambaye nauguliwa na mwanangu ndani. Haya, mimi nilale ndani tangu asubuhi. Nikae tu namlisha nini? Nyie mnaongea tu.
Hapana. Mimi namuunga mkono Jumbe. Yuko sahihi kabisa. Bora tukae ndani lakini maisha yetu yawe salama kuliko kuzunguka bila sababu tukapoteza maisha yetu kama walivyopoteza wengine, au wengine hawakupata ili wazo. Sasa sisi tumelipata, tulitumia vizuri. Tukae ndani muda mwingi, muda mchache tufanye mambo yetu, tutoke tujuliane hali, lakini tuwe hai. Mwisho ili jambo litaisha.
Hapana, hapana, hilo wazo ni la kipuuzi sana. Hilo swala haliwezekani. Sisi wengine, huo muda ambao mnasema tukajifungie, huo ndio muda wa kutafuta chochote kitu. Kisha mnasema eti tujifungie. Tujifungie, hiyo haileti maana yoyote. Mimi ninachoona, wazo langu ni tuhame tu hapa. Tuondoke tukaanzishe makazi mengine kijiji chengine. La sivyo tutateketea kama walivyoteketea wengine.
Tutahamaje? Ili hali tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna mashamba, tuna manyumba. Tutayaachaje na tutaondokaje?
Tunaenda wapi? Eti tuhame. Tuhame tunaenda wapi? Tunaenda kuishi wapi? Je, unajua hicho kibuyu tutapokuwa tunaondoka kitatufuata, tukasababishia watu wengine matatizo. Tumeshajua suluhisho. Ni bora tukae ndani. Mimi siondoki. Hapa ndio nilikozaliwa, hichi ni kijiji cha wazee wetu.
Jamani, jamani tusikilizane. Mimi naona kila mmoja ametoa mawazo yake. Lakini wazo ambalo nimeona linafaa ni wazo ambalo ametoa Juma. Juma ametoa wazo zuri sana. Ni afadhali na ni bora sana tukahama hapa kijijini ili kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine, ili tukaanza kuishi kwa amani. Haya mambo ya kuishi kwa hofu hii haya hayafai. Tunaishi kama wanyama.
Nikajua na wewe una akili. Kumbe na wewe una akili kama ya yule. Yaani wewe tuhame kijiji chetu sisi wenyewe. Yaani wewe badala utoe wazo linaloeleweka, umeshatufikiria sisi ambao tuna watoto wanaumwa. Mimi nina mtoto wangu anaugua. Kuna wengine wana watoto wadogo. Umeshafikiria kuhama. Tutahama na mashamba, tutahama na nyumba zetu. Ina maana tunakoenda umeshajua tunaenda kula nini. Yaani wewe na mimi nikajua una mawazo yenye akili, kumbe na wewe unafanana na mawazo ya watu wengine. Mimi nina wazo lingine tofauti na haya mawazo mliokuwa mnasema. Mimi naona kwa sababu kibuyu kinamchukua mtu mmoja mmoja, kwa nini tusitembee wengi? Wakati tukitembea wengi kibuyu kinaweza tukawa tunaweza kusaidiana.
Ni kweli kabisa, ana wazo zuri.
Hamna wazo zuri hapo. Hilo sio wazo zuri. Unataka tukahatarishe maisha yetu. Tena tunapokuwa wengi, kile akiogopi wingi wa watu. Kinahitaji roho nyingi sana. Huwezi jua kinahitaji roho ngapi. Hivyo tutapokuwa wengi, kitatubeba wote. Hivyo bora tutumie wazo aliotoa Jumbe.
Jamani, kuhama sio suluhisho.
Tukae ndani.
Tatizo ni kulisuluhisha tatizo.
Kweli kabisa. Wazo ni hilo aliotoa Jumbe. Tukae ndani lakini tuwe hai. Hichi kijiji ni kijiji cha wazee wetu. Wazee wetu wametuachia kijiji, alafu tukikimbie tuende kwenye vijiji vya watu wengine, tukanyanyaswe, tukawa watumwa.
Yaani nyinyi roho zenu na nafsi zenu mnaona hazina muhimu zaidi ya hiyo mifugo ambayo mnaizungumzia nyinyi, eh? Mtakapoondoka hapa mtaanzisha
Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii?
Salma rafiki yangu, usilie. Haya ni matatizo tu yataisha. Mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa.
Pole sana Salma. Najua wapitia wakati mgumu sana, ila haya yataisha, na sisi tupo kwa ajili yako.
Sawa.
Usilie bwana. Tuwe nyumbani basi.
Oh, machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii?
Cheka basi na wewe.
Mdoe, ujio wangu hapa bwana ulikuwa sio mambo mengi.
Ndio.
Kuna jamaa unamkumbuka huyu nani, jirani yake nani? Jirani yake Juma kanipa kazi, kuna kama nusu eka hivi.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, kesho kama una nafasi mapema nipitie maskani tuondoke.
Jumbe, mwanangu utakuwa umenisaidia sana. Unajua tangu juzi yani sina hata hela ya kutumia. Yaani maisha yangu yamekuwa mabovu mabovu mabovu.
Simu. Oh, Mdoe. Simu kitu gani Mdoe?
Ile simu ina muhimu sana.
Simu haina umuhimu kuliko maisha yako Mdoe.
Jumbe, naomba niruhusu nikachukue simu yangu.
Mdoe. Nakuachia Mdoe. Ila kuwa makini Mdoe.
Usijali, nitakuwa salama.
Mdoe. Kuwa makini Mdoe. Kuwa makini Mdoe. Mdoe. Rudi Mdoe. Usitikishike Mdoe, tulia hivyo. Tulia hivyo Mdoe. Usitetemeke Mdoe. Usitikishike Mdoe. Eh, niko huku. Mdoe, Mdoe, Mdoe nifungulie Mdoe. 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 Mdoe.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.